Kwa jina naitwa Goodluck Asaph Mlinga, mbunge wa Ulanga, naangalia Icon TV. Penye nia pana njia.
Tunafahamu kwamba chama cha wananchi CUF kilikuwa na nguvu kubwa sana na kwa muda mrefu zaidi, lakini mbali na nguvu yenu kuwa kubwa, hamkuweza kufanikiwa kama mlivyoweza kufanikiwa 2015. Labda kufanikiwa kwa 2015 na kuto kufanikiwa kule nyuma ambapo mlikuwa mna nguvu zaidi, unahisi hasa nini ambacho kilikuwa kinasababisha muweze kukosa hizo nafasi za kupeleka wabunge wengi bungeni pia?
Kwanza sio kweli hicho kwamba ilikuwa hatufanikiwi, ilikuwa tunafanikiwa, lakini unajua kazi ya siasa, siasa sio kwamba utakwenda dukani utanunua mkate. Siasa inataka kujengwa. Kwa hivyo sisi kama chama cha wananchi CUF tuliweza kujenga, tukaona hatuna nguvu ya Tanzania nzima, kuna mikoa hasa ya kusini tukachagua kuinvest au tukachagua kuwekeza. Kwa hivyo tukajitahidi kwa kipindi kama cha miaka 7 hivi. Baada hicho ndio kilicholeta matunda 2015. Sio kweli ule ni kwamba ni ule ushirikiano wa kwa tuko pamoja na Chadema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kitu chengine ni kwamba ndio hivyo, ilikuwa kuna wapinzani tunapigana vita bila ya kujua sisi wenzetu wana nia gani, ilikuwa sisi hatufahamu. Sasa baada ya matukio yote hayo ndio tumekuja kuelewa. Kwa hivyo hivi sasa sisi kama chama tuna wajibu wa kushirikiana na chama chochote, lakini Chadema hakuwa na nia safi. Na mimi nakumbuka katika ule mkutano tuliofanya pale ukumbi wa PPF ile ya Kijitonyama, wakati anatafuta mgombea urais, analaumiwa Profesa Lipumba ndiye anachelewesha. Wakati ule wao walifika stage kutueleza maneno makali ya kwamba nyinyi hamuwezi, hamna hata fedha ndani ya chama. Wakati sisi, hiyo ni siri za chama. Wakati wabunge wa CUF walikuwa wanachangia 1,250,000 kwa muda wa miaka 5. Kwa vyovyote vile kulikuwa takriban na bilioni 4 zilizopatikana. Sasa hapo utawala wa ndani ya chama chetu sasa ambao ulisababisha chini ya katibu mkuu Seif Sharif Hamad, matumizi ya pesa zote zile zilikwenda wapi? Na yeye akaenda akatoa siri kwa Chadema kwamba CUF haina pesa, na yeye ndio mweka hesabu mkuu wa serikali. Hapo ndio tunajiuliza, kumbe tulikuwa na matatizo na sisi ya ndani, ya kwamba kuna wenzetu wengine kwa ile hali ya kuwa tupiganie hali ya siasa ndani ya Tanzania nzima kama chama cha kitaifa, kumbe wengine walikuwa wanapigania upande wa Zanzibar pekee na kudharau upande wa bara.
Utofauti ni upi kati ya lile bunge ambao nyinyi mlikuwepo kile kipindi na bunge la sasa hivi?
Sasa hivi utanionea kuniambia ni utofauti hasa, kwa sababu sasa hivi mimi siko katika hilo bunge, lakini lile la zamani naweza kuona. Mimi naona sasa hivi kwa sababu bunge haliko live saa zote, nashindwa kuambia tofauti kubwa hasa nini, nisije nikasema kitu ambacho hakipo.
Sasa hivi tunaona pia baadhi ya wabunge pia kwenye misimamo kadhaa tunaona pia wanatoka bungeni, lakini kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, tulikuwa hatujaona baadhi ya vitu kama hivyo vikifanyika.
Na mimi
Unaona kwamba ni sahihi kitu ambacho wao wanachokifanya au nyinyi ndio mlikuwa mkikosea, mlikuwa muonyeshi misimamo sahihi?
sasa hilo nafikiri leo mimi nilizungumzia kwamba chama cha upinzani hakina yani sio kipinge kila kitu. Kwa hiyo misimamo ya kususia bunge, misimamo ya kutoka toka katika nje ukumbi wa bunge, misimamo ya kususia uchaguzi, misimamo ya kutokushiriki hiki, hiyo huwezi hujengi taswira nzuri ya upinzani. Kwa sababu masuala ya kususia, kwa mfano kama chama cha wananchi CUF, kuna wakati walisusia au tulisusia kuingia katika baraza la wawakilishi kwa muda wa miaka 3 na hatimaye tukarudi, hatukuiona faida. Na hapa ndipo mimi huwa nashangaa kwa nini kwa upande wa Zanzibar zaidi, hasa Maalim Seif, kwa nini tunaendelea na kususia kususia wakati kususia haina faida yoyote? Hatujaona faida ya kususia kabisa, hatujaona faida ya kususia. Kwa hiyo mambo ya kususia susia hayaleti tija, na ndipo tunaposema chama cha upinzani ni chama ambacho kinatakikana kishike madaraka kwa baadaye. Ni wajibu wa chama cha upinzani kujenga taswira nzuri katika vyombo vya kutunga sheria kwa maana ya bunge au baraza la wawakilishi, ili wananchi wapate kupima Wananchi wapate kupambanua kwamba hawa kwa kweli kutokana na tabia yao ndani ya bunge, ndani ya baraza la wawakilishi na uzoefu wao, hawa wakikamata nchi wanaweza akatuongoza vizuri. Lakini chama cha upinzani kikiwa kina tabia za ajabu ajabu ndani ya bunge au baraza la wawakilishi, vyombo vya kutunga sheria, wale walioko madarakani pamoja na vyombo vya dola vina uwezo wa kupima kwamba bado hawajakuwa tayari kupokea dola. Hilo moja. Lakini la pili, vyama vya upinzani, unapoonesha matendo ya kulipiza kisasi, unapoonesha matendo yale ya uhasama, matendo kuendeleza mambo ya uhasama, vile vile wale waliokamata madaraka wanakuona bado wewe hujakuwa tayari kwa kukamata dola pamoja na wananchi. Kwa hivyo chama tawala kitaendelea kupata kura kutokana na sababu hizo. Kwa hivyo tunapaswa sisi wapinzani, tunapokuwa katika vyombo vya kutunga sheria, tunapokuwa katika mikutano ya hadhara, tunapokuwa pamoja na wananchi, tuwe na lugha ambayo inatuletea umoja wetu wa kitaifa, inatuletea mtangamano vizuri wa nchi, inatuletea ushirikiano mwema na kuondoa uhasama na kusahau madhila yote yaliyopita yaliyokuweko, kwa sababu hatuwezi kujenga kwa kila siku kukumbushana yaliyotokezea na kulipiza kisasi.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.